Kwenda katika shauri la wasio haki, hakusimama katika njia za wakosaji, hakuketi barasani pa wenye mizaha, hakukaa kikao sawasawa na wale ambao wako na mzaha. Huyo ni mtu aliyebarikiwa. Inamaanisha kwamba unapokaa kwa kikao cha watu ambao ni wa mizaha, watu ambao ni wa matusi, watu ambao wanadharau Mungu, unapokaa katika kile kikao, inamaanisha unapata nini? Biblia imesema kwamba amebarikiwa anayekaa katika kikao cha wenye haki wasio na mizaa. Amebarikiwa. Inamaanisha naye amebarikiwa asiyekaa na yule ambaye anayekaa kwa kile kikao amefanya nini? Amelaaniwa. Praise the Lord. Maana hicho kikao kuna spirits zinatoka zinakuingia. Hicho kikao cha wenye mizaa kuna spirits zinakuingia. Hizo habari ambazo unasikia daily zina spirits ambazo zinakuingia. Inamaanisha nini? You are receiving a curse. Hallelujah. So